Bongo Trendy TV.
Tuko na African Princess Nandy, mtazamaji wa Bongo Trendy TV. Nandy, mambo vipi?
Oh, mambo.
Fresh, umependeza.
Nashukuru
Ya mwezi mwingi.
sana.
Okay, kwanza hongera kwa ngoma kali ya Yanga.
Asante sana.
Watu wengi wametoka kuisifia, mapokeo ya mashabiki ni makubwa sana. Hili jambo kwako lina maana gani baada ya kutoa ngoma ya Yanga?
Lina maana kubwa, lina maana kwamba mashabiki wa Yanga wanapenda timu yao and na nimefurahi kuona hivyo. Yes.
Okay, big time. Pengine watu walikuja kuona Nandy katika masuala ya mpira mara kwanza ile kama amshamsha kama ambazo nazo sasa hivi. Tuseme kwamba Nandy rasmi anaingia katika ushabiki wa Yanga kindakindaki.
Ukisema hivyo unakuwa unakosea. Mimi ni entertainer. Timu ya Yanga, timu ya Simba, wote wanapenda burudani. Yes, na Yanga wameniona kwamba kuwa entertainer katika tamasha lao na kutengeneza wimbo wao wa Yanga ni kitu kizuri kwao, na mimi nimetekeleza kama entertainer.
Okay, speak about ushabiki, wewe shabiki wa timu gani?
No comment.
So biashara inaongea.
Yeah, niko kazini. Niko kazini.
Kwa hata Simba ikikuhitaji utafanya.
Sasa hii ni masuala ya management.
Okay, big time, big time. Okay, umeonekana katika nyimbo kwamba Haji Manara kama mshamsha naye kapokea ngoma kwa hamu kubwa sana. Speak Haji Manara kuipromote, lakini pia kufurahi kumtaja na vile mbwembwe oyo oyo oyo. Manara kama kafurahia kwako Nandy, umelipokeaje?
Nimefurahi kuona yeye pia amefurahi na ameown ngoma.
Okay, speak about tarehe 29 inasemekana huenda miongoni mwa wasanii ambao ndio wakaperform, au umejipangaje pengine?
Nimejipanga vizuri sana, tutafanya kazi kubwa vizuri sana, wakae mkao wa kula watu wa Yanga.
Nandy Festival da, mpaka hivi sasa bado watu wanaisubiri kwa hamu sana Nandy. Kuna nini hasa? Watu wanaona kama kimya fulani hivi da.
Nandy Festival ni tarehe 4, kuanzia kesho watu wataona vuguvugu na promotion za hali ya juu. Watu wajiandae tarehe 4 mwezi wa 9 mwaka 2021 tutafanya Nandy Festival.
Okay, big time mtafanya Nandy Festival. Umepita mikoa mingi mbalimbali na show ilikuwa kubwa zaidi. Labda kikubwa kile cha kuahidi wana Dar es Salaam, Nandy Festival Dar es Salaam tarehe 4. Kikubwa kipi hapa ambacho watakiona tofauti na show nyingine zote ambazo umefanya katika Nandy Festival?
Utofauti utakuwepo. Hapa ni Dar, hapa ndipo shughuli zetu zipo, hapa malazi yetu, hapa kila kitu kiko hapa. Kwa vitu vitakuwa vikubwa sana Dar es Salaam, surprise itakuwa ni kubwa sana.
Tegemea kutoa ngoma kabla ya Nandy Festival
Hapana. Lakini tutegemee video nyingine kutoka kwenye Test EP.
katika testi.
Yes.
Okay, big, big time. Na katika Nandy Festival tuna katika Yanga Day amini kuna Koffi Olomide, vipi mtaperform ngoma yenu?
Karibu uwanjani utaona.
Karibu uwanjani. Okay, big time. Cha mwisho cha kuambia wana Yanga wote kwa ujumla na watu ambao wanasubiri Nandy Festival kwa hamu hiyo tarehe 4.
Nawakubali sana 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 sana, and tuendelee kushabikia Yanga. Yeah.
Baada ya kupiga story na Nandy, tunafahamu kwamba Nandy ametoa ngoma ya Yanga na miongoni mwa dada ambao walipendezesha ile ngoma niko nao hapa. Mambo vipi?
Poa.
Shwari.
Shwari.
Okay, inakuwaje?
Fresh.
Fresh.
Safi.
Sema kama hizi jezi zimewakaa sana eh?
Eh.
Nani shabiki wa Yanga?
Eh.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia pale uwanjani?
Hapo kuna wachezaji hapo ndo shughuli.
Kwa kipengele. Okay, jezi imekukaa kweli kweli. Wewe ni shabiki wa Yanga to be honest.
Ni kazi tu.
Kazi tu. Inawezekana moyo kwa Simba pia.
Tunaweza hatuwezi kujua, jua tu ni kazi.
Mchezaji gani wa Yanga ambaye anakuvutia kwa kweli?
Kwa kweli hapana, sijui.
Yaani sisi tunaipenda tu Yanga, au sio? Big time. Tarehe 29 ndo kuna Yanga Day ama Yanga Festival. Na nyinyi ndio watu ambao tunategemea pale mkiwa na bidada the African Princess Nandy kwa perform. Mmejipangaje pangaje?
Kuna masuala ya performance tumejiandaa vizuri sana kuwafurahisha watu wa Yanga pale. Kwa hiyo siku tu wasikose, wafike kwa muda unaotakiwa ili wawahi kuja kuona show ya Nandy inavyofanyika, tunavyoshangilia Yanga.
Umesema wae katika muda ambao unaotakiwa, kwa maana kwamba bara ni kubwa zaidi,
Balaa ni kubwa sana, ndio maana nataka yani wasikose, wawahi kuja kuona maajabu ya Nandy na kisingeli chake kilichotoka hicho cha Yanga.
kisengeli chake iko. Sema kwenye kisengeli kama mmeua sana mule nani, kama mlitaka mumfunike boss, ilikuwaje? Mtaka muoneshe uwezo boss ni kwamba nyinyi noma.
Sisi hatunaga shombo.
Hamna?
Hatunaga shombo kwa sababu ukizungumzia kwenye dance sisi kazi yetu kwamba yeye anafanya kazi yake, anatuachia na sisi dancers tufanye kazi yake. So kwenye kazi yake ameifanyia vizuri, nyimbo ni nzuri, kila mtu kaipenda, kaipokea vizuri, na sisi kwenye kazi yetu tumeifanya vizuri.
Speak about ya mlipokuwa mnacheza, Kama tunafahamu ile michezo ni ya uswazi by the way, wale dada zetu wale kiuno wanasema kiuno bila mfupa. Yeah, speak of course kwamba ile mlikajikwaje mpaka mkaamua kudance vile, kwamba ni nderemo ama ndo furaha ya kuwa na Yanga Festival?
Hiyo ni furaha tu ya kuwa na Yanga Festival.
Big time. Speak about kufanya kazi na Nandy, let's say kwenye mazoezi kama vile Nandy ana huwaga na usumbufu gani labda kwenye kudance?
Nandy ni msumbufu kwenye kudensi hatari. Kwa sababu yani yeye ni mvivu, cha kwanza ni mvivu. Kwa hiyo tunajijaribu kila siku kumpush ili asiwe mvivu, lakini ni mvivu kwenye kudansi kwa kweli. Yani ni mvivu. Ila ndo tunajitahidi hivyo hivyo, tutafanyaje, ndo bosi wetu. Ila ndo tunampush push. Yeye kucheza yani haipo ile, yani sijui sio hobi yake sana. Yeye hobi yake sana kuimba, ila lakini sisi tunajitahidi tumpush. Na maana tukimpush ndo kama vile anaua. Na kucheza sio kama hajui, anajua kucheza vizuri sana. Sema ni mvivu tu.
Uvivu umemjaa au sio? Big time. Unafurahiaje kufanya kazi na Nandy?
Nina furaha kwa sababu ni mwanamuziki mkubwa kwa sasa hivi. Ukizungumzia Nandy hakuna mtu ambaye amfahamu, hadi watoto wanamjua Nandy yupoje and yuko vizuri. Anatupa hamasa na sisi wenyewe. Kikubwa zaidi kwamba sio msumbufu. Yeah, kwa hiyo tuna enjoy kufanya kazi naye sana.
Challenge waga ziko nyingi unapofanya kazi na mtu msanii by the way. Sometimes kuna zile shows za hapa na pale. Bwana hey, tuende tukashoot kuna location ghafla. Ah, jamani kuna hiki na hiki. Huwaga zinatokea hizo simu za ghafla ghafla. Leo tuna shoot bwana.
Zipo na hizo nyingi sana zinatokeaga sana. Hizo za uko wapi, kuna video leo tukashuti, hiyo ipo.
Na huwaga unajipanga vipi? Maana ni simu za dharura. Huwaga uko fit muda wote?
Mimi kwa sababu ni dancers, kwa hiyo nipo muda, yani anything nikiamka, yani mimi mwili wangu upo tayari kufanya kazi muda wote ule, kwa sababu ni ndo kazi yangu. Yeah.
Ndio kazi yako. Speak about kucheza, tunafahamu kuwa kuna zile choreograph ambazo mnachagua bana tucheze style style. Katika kuchagua style, huwaga nani anachagua na nani huwaga na create?
Choreographer wetu hayupo kwa sasa, amesafiri. Kwa hiyo sasa hivi nimebaki mimi kama mimi, lakini kuna kuwaga na maoni ya sisi, yani tunakaa wenyewe tunasema hapa, yani tunasaidiana kutoa storms. Kila mtu ana mwenye idea yake anatoa, hata yeye mwenyewe akiwa na idea yake anatoa hivyo.
Kwenye kuchagua style, let's say mmechagua style, sometimes style huwa ni ngumu sana, au sio? Ishakutokea mlitengeneza style afu bosi wenu akazingua kusema bana mimi siwezi.
Mara nyingi sana.
Hiyo
Kuna style huwaga anazishindwa.
Mara nyingi sana hiyo, kwa sababu hiyo inachangia kwa sababu Nandy anatumia kushoto, sisi mara nyingi tunatumia kulia.
hiyo bwana, hiyo ngumu, hiyo itoi bwana, hiyo sio.
Kwa hiyo kama storms nyingi tunatoa za yani upande wa kulia inamlia wewe vigumu, kwa hiyo itabidi tumfuate yeye anavyo uwepesi wake uko wapi.
Mtu akitumia upande wa kushoto huwaga ni mgumu sana kuhamia upande wa kulia.
Kwa sababu sisi madansa wengi sana ukiangalia ni wanapenda sana kutumia mkono wa kulia, mguu wa kulia. Lakini kwa bosi wetu sisi Nandy anapenda sana kutumia vitu vya kushoto shoto. Kwa hiyo yeye anatupaga ugumu sana kumfuata yeye, kwa sababu sisi tushazoea kucheza vitu vya vinavyoenda kulia. Sasa yeye vyake vinaenda kushoto. Maana kila kitu anatumia kushoto, kila kitu anatumia kushoto.
Okay, speak about kwenye nguo pale, watu wengi waga wanafurahishwaga na Nandy na nyinyi madansa tukiangalia kwamba nasemaga viuna vina mfupa. Ni kwamba mmeendana hivi style ya kucheza kama mko vizuri hivi. About speak about kwanza kwenye salary, masuala ya malipo, wasanii wengi waga wanazingua kwenye malipo. Let's say kuna yule nifanya kazi na mtu fulani hakunipa pesa yangu kwa wakati. Kwa Nandy iko vipi?
Kwa Nandy kusema ukweli wa Mungu ni masuala ya fedha. Si msumbufu. Hicho tunamshukuru Mungu kwa hilo hicho kwa anachokifanya, na tunamuomba Mungu azidi kumpa moyo huo, kwa sababu kazi unavyofanya kazi unatakiwa pale pale unavyomaliza kufanya kazi upate haki yako, kwa sababu tayari ushamaliza kazi. Sasa na msanii anapoenda kufanya kazi sehemu hawezi kuondoka akaambiwa nitakutumia hela yako kesho. No, kwa sababu tayari ashamaliza kazi yake, kwa hiyo muda huo anatakiwa apewe hela yake ya sepi. Kwa hiyo sisi na sisi tuko hivyo, tupo kikazi. Hatupo kirafiki wala tupo kikazi. Kwa hiyo akishamaliza tu kazi yake imeisha, anatupa mshiko wetu tunasepa.
Okay, speak about madansa wengi kwenye bio zao za Instagram waga wanaandikaga pale official dancers labda wa Nandy, let's say official labda choir master wa choreographer amini wa Nandy. Nyinyi mmeweka hivi kwenye bio yenu za Instagram?
Hapana, naomba nizungumzie kuhusiana na hapo official mtu wa mtu fulani. Yani kwa sababu kwamba ukisema official dancer wa msanii fulani means kwamba una mkataba naye. Yani kwamba ufanye kazi, usifanye kazi, unakuwa unaingiza hela.
Ila tunapozungumzia kwa mimi sijaweka official kwa sababu sijaweka mkataba na Nandy. Ila ninachomshukuru Mungu ni kwamba ikitokea kazi yoyote, kwa sababu licha kuwa nacheza naye ni dancer ambaye nimezoea naye kupanda naye stejini, ni kwamba tuna kama kaurafiki fulani kwamba yes, kwamba kazi ikitokea tutafikiria nina na madansa wangu, kuna Martha, kuna Pasquiza, yani anatufikiria sisi wa kwanza.
Na bond ambazo mmezijenga.
Hiyo tunashukuru Mungu. Ila kwamba kuweka mkataba kabisa hiyo yeah.
Speak about Nandy Festival, ni Nandy Festival ipi ambayo mlipata challenge, labda changamoto ilikuwa ni kubwa ambazo ziliwashinda?
Bongo.